Naam baby.
Kwani vipi leo huendi kazi? Maana naona muda unayoyoma.
Kwani saa ngapi sasa?
Naona naelekea saa 1.
Na umefanya vizuri kuniamsha maana nafaa kuripoti kazi saa 2.
Wanasema heri uchezee na mshahara kuliko kazi.
Ndio maana nasema wewe ni wife material mpenzi wangu.
Haya, maji iko bafuni, amka ukaenda ukaoge.
Sawa basi. Na umepiga pasi vizuri kama mama hii nguo.
Kawaida yangu hiyo.
Ndio maana nakupenda bure.
Asante, nakupenda pia.
Sawa basi, acha niwahi afu patane majioni. Sasa kama mama, saidie na ile bagi yangu, asante. Si
Nimesahau simu hapo.
okay.
Yeah.
Tuamke basi.
Take care.
Asante kama mama.
Karibu.
Jioni.
Haya.
Hello Raj sasa. Ni Diana beshte wa Mercy. Najua itakuwa ngumu sana kunielewa. Mercy amekuwa akionyesha ishara ya mapenzi kwako, lakini cha kusikitiza ni hajapata nafasi kukuambia. Siri ya mtu, siri ya moyo haijuai mtu binafsi, si ndio? Nachokuomba kwako ni uende uongee na Mercy. Tafadhali.
Hello.
Hello Mercy, sasa. Ile form ishaingiana, Raj ashakubali.
Raj amekubali? Kweli? Ah, asante. Shemeji. Sasa nikafanya usafi hapa kidogo kisha
Sawa, juu nimeamka na ubao sana, just like jana sikula.
Nakujua. Hapo ni kwa sababu sikukupikia misheveve na salad.
Unajua chakula ninachokipenda shem. Sawa, usijali, we maliza kufanya usafi alafu upike tule.
Sawa. Shemeji. Sasa nikaenda nikamwone shoga yangu maana aliniambia niende nikamsuke kisha nitarudi nipike chamcha.
Sawa, lakini
Lakini ya nini tena?
sitokuwa nimefanya jambo la busara kutowavulia wahenga kofia wa pale waliponena ya kwamba mtafuta ugonjwa ama mficha ugonjwa hulia peke yake.
Unamaanisha nini?
Shem, nikwambie tu ukweli, mimi toka siku ya kwanza nilipofika hapa na kakangu nilikupenda sana.
Hivi wewe hadi umefikia maamuzi hayo ya kakako? Mimi sitaki kuwa chanzo cha vita vyenu.
Si ni watu wazima Shem, nani atamwambia, atajuaje kwanza?
Hayo ni makubwa. Acha nikamwone shoga yangu.
Karibu.
Asante shogangu. Mambo?
Huko ndani.
Uko mzima?
Niko mzima, sijui wewe.
Nashukuru mimi mzima.
Haya, karibu shogangu. Nilikuwa nafanya fanya usafi. Karibu kiti.
Asante shogangu. Uko mzima?
Niko mzima, sijui wewe.
Hata mimi ni mzima kabisa.
Asante kwa kuitikia wito wangu.
Nashukuru.
Pia mimi nashukuru kwa kufika. Jisikie huru shogangu.
Asante.
Haya, shemu naye na mambo zake.
Ako poa naye shemeji?
Ako poa, hana neno.
Nakwambia mapenzi. Ndio Umi ananipenda, hata unaona nguo hii akaninunulia mimi sikuwa najua.
Mtoto wa wenyewe unapendwa.
Ananipenda ila.
Ila sasa imetoka wapi? Shida nini?
Umi ananipenda ila
Ila nini? Shida inaingia wapi tena?
kuna mambo ambayo yananikera mimi.
Mambo yapi?
Unajua siku hizi hata Umi hanisikizi kama hapo awali. Amebadilika kabisa.
Pengine shida ni gani?
Mimi sielewi. Unajua siku hizi tunaishi watu watatu kwa nyumba.
Watatu? Mbali na bwanako nani mwingine?
Mimi, brother yake na Umi.
Alafu shemu yako akakwambia nini?
Nakuambia shemeji amenisinya. Mara ya kwanza mimi nakwambia alinilazimisha nilale naye wakati Umi alikuwa ametoka kazi usiku. Nikaenda kumweleza Umi akapuuza pia. Ya pili, utaamini. Alianza kuniambia maneno madogo madogo ati anataka kile ambacho kaka yake anakula na yeye ale.
Makubwa haya shogangu.
Hadi sijui nifanyaje.
Lakini ni mambo madogo sana hayo. Unajua vile unafaa kufanya?
Nisaidie.
Chenye najua shemu yako atakuja kukutongoza tena. Alafu wewe akianza kukutongoza hivi, chukua simu yako na urecord. Ndio sasa bwanako akitoka kazini, ukuje umwambie tabia hasi za kakake. Ndio akikataa umfungulie ile rekodi ajisikie mwenyewe.
Shogangu. Ndio maana siku zote mimi nakupenda kama rafiki yangu. Wazo zuri hilo kabisa.
Ah, karibu sio niko tu nikusaidie.
Asante sana, nashukuru tu.
Lakini siku hizi uko na mambo mbaya. Upendi kula kwangu.
Yapi tena? Ay, lakini si unaelewa shughuli ni nyingi, mambo ni mengi shogangu. Si unajua mimi lazima nile, lakini si unaelewa tu mawazo.
Ni sawa, hamna shida.
Acha mimi basi nikatoke, si tutaonana.
Ah, ni sawa, hata acha nikuzindikishe.
Nashukuru.
Mrembo, sasa Masi, hakuna nisichokijua kuhusu upendo wako kwangu. Rafiki yako ashanieleza yote na nimeona dhahiri kwamba upendo upo. Lakini je, utanipenda ilhali sina hata ndururu? Na je, hutawahi jutia maamuzi yako?
Raj, najua na maswali mengi unashuku upendo wangu kwangu, ila ningependa kukuhakikishia kuwa mimi kwangu mapenzi ni kama upofu. Sina haja ya pesa wala mali, ila kuwa na wewe tu, na sitajutia maamuzi yangu kwako. Nakupenda sana.
Okay, it's all right. Rafiki yako ashanieleza yote, usijieleze sana.
Nimefurahi, yaani hata sijui nifanyaje.
Mtu na utu wake, mtu na utu wake. Sasa Shem,
Poa, lakini sijapenda ulivyoniita na hilo jina.
unataka nikuite vipi? Wewe kwenda.
Punguza jazba. Ama unadhani kakangu ndo mwanaume pekee?
Anaweza kukufurahisha, sio? Unaguna nini? Najua alisema mficha uchi hazai, na mimi niliamua kuweka hisia zangu wazi kwako, na bado nitajieleza. Tokea siku ya kwanza nifike hapa, nilitokea kukupenda sana.
Hayo ndio maamuzi. Sawa.
Ole wako kakangu ajue kwamba tuna mahusiano mimi na tutakosana vibaya sana.
Babe, hebu nisaidie na mihela kidogo, kuna dili hapa inahitaji mihela.
Sai, aki sahi sina pesa.
Hauna na nilikutumia jana?
Mama alikuwa na emergency na nikatuma.
Mbona hukuniambia?
Nilisahau, ilikuwa nilikwambia but nikasahau.
Ah, lakini ni sawa tu, haina shida. Alafu, hebu nisaidie na hiyo simu yako kidogo, kuna kitu nahitaji kufanya. What?
What's up?
God forbid. Now this Raj is your mom.
Aki babe, lakini Raj alikuwa na shida ikabidi nimsaidie.
Ah, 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 ah. Huwezi niambia eti Raj alikuwa na shida. Uliniambia siwezi provide anything kwako, si ndio? Kile kidogo ambacho nimepata nimekupa.
Sasa alikuwa na shida nikaona nimsaidie, na unajua alikuwa hajamaliza fee.
Najua siwezi vumilia. You know what? I'm done with you.
Guy babe, hivyo tu nataka kuniacha juu nilisaidia mtu. Surely.
No, no, no. Kwanza hii simu mimi mwenyewe nilikuwa nimekubalia.
Guy,
Lakini kwa sasa sina budi.
guy babe, usifanye hivyo aki please.
Ila tu chukua line zako.
Guy babe, acha kufanya hivyo.
I'm done with you, I'm done.
Unaninyang'anya. Guy.
Kuanzia leo usiwahi nipigia simu tena.
Guy babe, usikuwe hivyo aki.
Baki na huyo Raji wako.
Guy babe. Aki babe please, I beg. Usiniache aki.
Sijakasirika. Simama kidogo tu. Sijakasirika. Mahusiano yangu kati yangu na wewe yamebaki kuwa historia, wala sio kumbukumbu.
Guy babe. Guy.
Bye.
What's happening to me? What have I done to myself?
Amka mama, mambo.
Poa sana.
Shemu yako ameenda wapi? Alafu mbona nakuona leo uko mchangamfu?
Mpenzi.
Nakujua vyema sana mwanamke wewe, hauishiwi na maneno. Nakushangaa sana siku hizi umekuwa kasuku. Yaani niambie kakaangu amekufanyia nini leo?
Ni sawa kwa kunihukumu. Ila sikujua kama utabadilika hivi. Kumbe samaki hupewa chambo akiwa ndani ya maji. Sitaki kuomba nawe kila siku. Ila sikiza hii audio.
Unaguna nini? Najua alisema mficha uchi hazai, na mimi niliamua kuweka hisia zangu wazi kwako, na bado nitajieleza. Tokea siku ya kwanza nifike hapa, nilitokea kukupenda sana.
Hayo ndio maamuzi.
Okay, sawa mpenzi. Nitajaribu kuchunguza mwenyewe nifuatilie kunaendelea nini. Shika simu yako.
Na mbona nilikuwa nagonga mlango mara tatu alafu napata ufungu? Kwani nini kilikuwa kinaendelea? Alafu shemeji yako ameenda wapi?
Ameenda dukani.
Alafu mbona unakaa mtu wa wasiwasi sana? Eh? Alafu mbona naona kitanda kiko rafu hivi? Ile nini? Alafu kwa babu kuna maji.
Hapana, acha nikuwekee.
Sawa.
Sawa. Subiri, nisamehe. Nitakueleza kila kitu.
Ah, sawa, naeleze basi.
Ilikuwa hivi. Baby, mambo. Habari ya kazi? Uko wapi? Unakuja saa ngapi? Sawa.
Babe, pole. Shem,
Asemaje?
najua unaweza nikasirikia sana, lakini ukweli nilikupenda tokea siku nilipofika hapa mwanzo.
Mpenzi. Shemeji, mbona hukuniambia kutoka kitambo?
Nilikuonyesha ishara zote za upendo wangu kwako, lakini hukuzitilia maanani. Na kwa sasa nimeshindwa kabisa kujizuia juu yako.
Nakupenda pia.
Kweli.
Wewe fanya hivi bana, wewe nenda kabisa tu. Shika ujinga wako na usirudi tena kwangu, sawa? Kumbe heri ufuge mbuzi kuliko binadamu, atakuudhi tu.
Wambaje dadangu?
Sina la kuomba, niambie za masiku.
Niko tu. Ilali ninaombea leo.
Ala, unaambia?
Si ndio?
Gani uniambie?
Raja alifukuzwa kwa Omi.
Alifukuzwa?
Raja alifukuzwa.
Mbona?
Raj alishiriki mapenzi na mpenziwe Omi.
What? Kosa langu kumhurumia na kumpenda ndo anifanye hivyo.
Lakini ikiwepo jambo mbaya litatokea, usije kalia ati sikukuonya wala kukuambia chochote.
Sitakula na imani kwamba sitakulaumu mpenzi.
Unajua tulipokuwa tunalala usiku alitaka ati asilale mwenyewe hapo, akalala na mimi, lakini nikamkataza.
Sasa kufikia hapo mimi siwezi amini hiyo kitu. Kwanza lini kakangu akakuwa na hiyo tabia? Baby, hiyo tabia yenyewe unaniambia sitaki kuisikia tena. Sasa namjua vyema sana kakangu Raja, hawezi nifanyia hayo maneno yenye unaniambia.
Tagongewa na si mayai.
Nimekuelewa, ila chunga usije ukajutia baadaye.
Acha nikwambie, wakati wote binadamu haijui kesho yake, anajua leo yake. Jaribu kuishi na mtazamo wako vizuri, upate mtazamo wake wa kesho.
Mimi siwezi msaidia mtu kama Raj.
Hongera kaka.
Okay, asante kwa. Okay, my wife. Hayo yote tuyasahau yenye yamepita. Tembilecho yaliyopita si ndwele.
Tugange yajayo. Jaribu kuishi kwa amani kwa nyumba, ili hata zile baraka ambazo tulikuwa tunazipata zizidi kuongezeka. Sasa nimekusamehe,
Sawa.
ila hata mimi naomba unisamehe kwa sababu mapuuza yangu yenye yote nimekufanyia, naomba tuyasahau kabisa, tupate kuishi vizuri.
Sawa wasiwasi. Nishakusamea kitambo.
Sawa sawa, hamna shida.